Mombasa watasimama na Gachagua. Kasema Gachagua atasimama president, atakuwa candidate strong na utamaki unajua ni ya Wakikuyu, atakuwa supported fully, atakuwa funded na matajiri wa Kikuyu. Alafu Kalonzo atakubali akuwe sio running mate, akuwe prime minister, wa create position ya prime minister, wachukue Matiang'i kama deputy president. Gachagua atapita nayo, atakuwa rais na atakushinda kura mingi. I'm telling you, Your Excellency Nyamujo Mama, I'm telling you for free. Hiyo impeachment ya Gachagua ikipita ngwe, Wakikuyu wote watakutoroka, hautakuwa na mtu, watasimama na Rigathi Geoffrey Rigathi Gachagua wote. Utakunywa maji asubuhi, pia box SUGOI ndani, na anakuambia kama rafiki yako anakupenda, na wewe utakuwa unalipia ndugu yangu, tunapendana Kindiki chances ya kukuwa the sixth president of Kenya, and I'm not happy with that. Najua mimi ni mtu ya Kindiki. I'm telling you, utamalizia Kindiki siasa yake na njia yake imefunguka vizuri, mbinguni imemfungulia vizuri akuwe the sixth president. Fanya tu makosa kidogo, fanya tu miscalculation. Mimi nakupa advice kama mzee mwenye amesomesha watoto kuliko yoyote Kenya mzima. I'm telling you for free. Fanya tu a simple mistake, uachilie Gachagua impeachment yake, atasimama president, atakushinda asubuhi. Utakunywa maji, utaona watu wakikutoroka wakikutoroka, sababu atajua Gachagua atakuwa na nguvu. Mkamba wakipiga kura na Wakikuyu, Waembu kwa Tharaka Nithi na ongezee kwa Kisii. Raisi wangu Nyamutio Kamama, Nyamutio Kamama, echamuke tuguli Nyamutio Kamama. Mimi kama Cosmo rafiki yako siku mingi sana. Mimi kama Cosmo Choy, msemo kweli kama kawaida. A brave man, wachana na wengine kujiita brave man. Mimi kama Cosmo Choy mwenye alileta maandamano Kenya nikiwa Amerika, ulimwengu mzima. Nataka kuambia Rais Nyamuto Kamama, Nyamuto Kamama, ile makosa utafanya kubwa, ile makosa utafanya kubwa kabisa. Saa hii wewe ndio commander in chief, wewe ndio kila kitu. Judiciary yetu ya Kenya saa ingine haikuangi independent sana. Unaweza kuweka mkono ndani na anything happens. Gachagua kesi yake ya impeachment ina resume this coming week. Gachagua ameamend vitu mingi, ile tu anataka ni kusimama tu kiti, impeachment itolewe, hataki kiti ya rafiki yangu Kindiki. Mimi nasema hivi, mkipiga hesabu, mimi nakuambia kama mzee, na nimesema mara, mimi ni mzee. Mzee ni yule alitahirishwa 1977, mtu mzee kwa kimila ya Ekegusii. Ukiruhusu Gachagua apite katikati, mumtolee hii kesi, museme wacha tumuondolee impeachment, ndio akuja asimame aharibu kura ya mlima, utakuwa umejisikia kipuli, itakuwa like you have dug yourself a grave, na utatoka huko ndani, shimo, utaingia kwa shimo, and I'm telling you for free. Gachagua akitolewa kesi ya impeachment, kila mtu Kenya mzima atasema kumbe Gachagua alikuwa mtu msafi, atakuwa clean, atakuwa clean Holy Maria. Akikuwa clean Holy Maria, atalipwa pesa yote na damages zote, pesa mingi kwa serikali. Ya pili, hao watu ambao wanasupport wewe kutoka kwa mlima, mlima itaungana sasa, and I'm telling you, ukiangalia opposition, Kalonzo hakuna achiwezi, Matiang'i achiwezi, ila mtu tu amebeba opposition kwa mgongo ni huyu Gachagua. Tuweke siasa kando, nisemeje? Siasa ni siasa, naweza tuhusiana, kesho mnarudiana. Hiyo ni kweli. Mtu alikuwa anasema ukisalimia mtu hivi unamfinya, lakini yeye ni CS wako. Siasa ni siasa. Ulikuwa unasema, tulikuwa tunasema Moses Masika Wetangula anachapa na bibi yako, ulikuwa unamwambia tuko pamoja. Inakuwa hivyo, siasa ni siasa, haina adui. Sisi wote ni kwa Kenya, Gachagua ni wetu, wewe ni wetu, kila mtu ni wetu. Tuongee sasa hardball. Gachagua kesi yake ukitania ataenda kuharibu kura, atakuwa strong na anaweza kukutoa uongozini. Rahisi. Mbona nasema hivi?
Gachagua mlima itaungana. Hao Waembu, Wameru wote, hata kwa kina wale wa rafiki yangu watakaa ndani ya Gachagua. Wakikuyu hata wale wako diaspora. Diaspora means huko Nakuru, huko Eldoret, huko Lamu, popote Mombasa, watasimama na Gachagua. Kasema Gachagua atasimama president, atakuwa candidate strong na utamaki unajua ni ya Wakikuyu, atakuwa supported fully, atakuwa funded na matajiri wa Kikuyu. Alafu Kalonzo atakubali akuwe sio running mate, akuwe prime minister, wa create position ya prime minister, wachukue Matiang'i kama deputy president. Gachagua atapita nayo, atakuwa rais na atakushinda kura mingi. I'm telling you, Your Excellency Nyamutio Mama, I'm telling you for free. Hiyo impeachment ya Gachagua ikipita ngwe, Wakikuyu wote watakutoroka, hautakuwa na mtu, watasimama na Rigathi Geoffrey Rigathi Gachagua wote. Utakunywa maji asubuhi, pia box Sugoi ndani, na anakuambia kama rafiki yako anakupenda, na wewe utakuwa unalipia ndugu yangu, tunapendana Kindiki chances ya kukuwa the sixth president of Kenya, and I'm not happy with that. Najua mimi ni mtu ya Kindiki. I'm telling you, utamalizia Kindiki siasa yake na njia yake imefunguka vizuri, mbinguni imemfungulia vizuri akuwe the sixth president. Fanya tu makosa kidogo, fanya tu miscalculation. Mimi nakupa advice kama mzee mwenye amesomesha watoto kuliko yoyote Kenya mzima. I'm telling you for free. Fanya tu a simple mistake, uachilie Gachagua impeachment yake, atasimama president, atakushinda asubuhi, utakunywa maji, utaona watu wakikutoroka wakikutoroka, sababu watajua Gachagua atakuwa na nguvu. Mkamba wakipiga kura na Wakikuyu, Waembu kwa Tharaka Nithi na ongezee kwa Kisii, hiyo kule imeisha. Ni kama kwetu Kisii. Kisii nilisema vipi, lakini Wakisii wengi ni pesa wanapenda, pesa pesa pesa. Hawa watu wako nyuma ya huyu mtu wetu, huyu mtu yetu akipegwa tu namba 2 running mate ya Gachagua, hiyo kule inatosha. Si kura ya Mount Kenya wakipata ya Wakamba 1.5, alafu ya Wakisii, hiyo kitu imeenda. Ndio mimi nakwambia hiyo ni advice, hakuna nobody can ever advise you. Kama mwanaume brave, kama mwanaume anakupenda, make a mistake and you will see. Thank you. Aya Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Alafu ya Wakisii hiyo kitu imeenda. Ndio mimi nakwambia hiyo ni advice, hakuna nobody can ever advise you. Kama mwanaume brave, kama mwanaume anakupenda, make a mistake and you will see. Thank you. Aya Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.